Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo kwa sasa imekuwa gumzo katika mitandao mingi ya kijamii ni kuhusiana na kitendo cha klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutangaza rasmi kuachana na kiungo ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amekuwa ndiye mchezaji ambaye alikuwa kama nembo ya klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na misimu 13 ambayo amekaa kwa muda tofauti tofauti ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Jonas Gerard Mkude alitokea katika Simba B na mara baada ya hapo akaweza kupanda timu ya wakubwa na kuonyesha kiwango chake. Amepita katika Simba katika nyakati tofauti tofauti, nyakati za mazuri, nyakati za mabaya, amepita ndani ya klabu ya soka ya Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao wameleta mambo makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ikiwamo kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya CAF katika nyakati tofauti tofauti, kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Hatimaye Simba wameweza kutangaza kuachana na mwamba huyu. Hii ni kutokana na mkataba wake kumalizika na Simba hawako tayari tena kumwongezea mkataba mwingine. Sasa kitendo hichi kimeweza kuwaumiza watu wengi sana, akiwamo meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally. Na za ndani kabisa kwa sasa mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, yani maasimu wa Simba, wote wanatokea Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji huyu anahusishwa kwenda kujiunga na klabu hiyo ya soka Yanga mara baada ya Simba kutangaza kuachana naye. Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ally anasema hivi: muda umetutenganisha mapenzi yetu na Jonas Mkude. Ameondoka mtu tunayempenda kweli, ameondoka mtoto wetu, mtoto wa nyumbani kwetu. Kwa miaka hivi karibuni hakuna mchezaji tumewahi kumpenda kama Jonas Mkude na tutaendelea kumpenda. Wakati Simba ina njaa, Azamu ilimuhitaji, hakuenda. Uto alimtaka, hakuenda, akachagua kuvumilia njaa yetu. Huyu ni zaidi ya mchezaji kwetu sisi. Tulitamani Jonas Mkude amalize mpira wake Simba, kwani hatutaki kucheza naye akiwa timu nyingine, kwa sababu tukimfunga ataumia na yeye akitufunga ataumia. Hatuko tayari kumuumiza Mkude wetu. Tumetoa taarifa ya kuachana naye, punde tutatoa taarifa ya kumwaga na tutamuaga kwa heshima zote. Sisi ndio tunatambua zaidi ya heshima ya Mkude kuliko mtu mwingine yoyote, na tunamuaga kwa heshima hiyo hiyo. Kila la heri legend Jonas Mkude. Lakini huu ni ujumbe ambao ameuandika Ahmed Ally. Kwa chini Mkude akaenda kumjibu Ahmed Ally na kuandika hivi: heshima kwako msemaji, nashukuru kwa kila jambo, maandiko yako ni mazito sana, lakini muda ndiyo kila kitu katika maisha, yaendelee. Huyu ni Jonas Mkude akisema kwamba kwa sasa muda ndiyo kila kitu, maisha yaendelee. Za ndani kabisa, huenda Mkude akatua katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba Jonas Gerard Mkude atakwenda kurithi nafasi ya Faisal Salumu ama Feitoto ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na za ndani kabisa huenda Mkude akaenda kupewa ile jezi namba 6, jezi ambayo kwa upande mwingine ilikuwa ikivaliwa na Feitoto, Faisal Salumu ama Faisali. Na ikumbukwe kwa upande mwingine Mkude ama Nungunungu ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine inavyosemekana amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ya jijini Dar es Salaam. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kama ni mshabiki wa Simba, kitendo cha Simba kumwacha Mkude kwa upande wako umekipokea vipi? Na je, Mkude akiibukia Jangwani, je, kwa upande wako unaiona vipi ile bato Mkude anapokutana na Simba? Hebu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Asante, bye bye.